Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala almustafa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah, tumekutana leo katika tukio adhimu, tukio kubwa kabisa, tukio la Kiqur'ani, tukio ambalo ni sehemu ya salamu za mwaka 2023 katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu bara la Afrika yaliyofanyika ndani ya uwanja wa Uhuru tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka jana. Leo ni siku ya makabidhiano ya nyumba iliyoahidiwa. Nyumba hii ipo hapa mbele yetu na inaonekana kwenu ninyi waandishi wa habari, lakini pia na Watanzania watakaotutazama. Tutakuwa na ratiba fupi sana ambayo ratiba hiyo itaanza kwa ufunguzi wa Qur'ani tukufu itakayosomwa na mshindi mwenyewe ambaye ndiye mtarajiwa mpokea nyumba. Naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha kwa ajili ya kufungua jambo hili kwa Qur'ani yenyewe. Karibu Abdurrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. صدق الله العظيم.
Niaba ya taasisi iliyotoa ufadhili na taasisi iliyojenga jengo lenyewe, naomba nimkaribishe ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Abubakar atoe neno kuhusu nyumba na maelezo yanayohusu nyumba ili tujue nyumba inayokabidhiwa ina wasifu upi. Karibu sana Sheikh Abubakar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Abubakar Rajab Mwenye, ni afisa uhusiano katika taasisi ya Al Ataa Charitable Foundation ambayo kwenye projekti hii tunafadhiliwa na Qatar Charity. Lakini nipo hapa leo kama kumwakilisha kiongozi wangu mkuu, mkurugenzi mtendaji Sheikh Ahmed Al-Hamrawi ambaye kidogo amefika na dharura ya maradhi. Kwa kiufupi, ili muda usiwe mrefu, hii nyumba tuliyojenga hapa ina square mita 60, 6 meter square, lakini kwa gharama za ujenzi imegharimu takriban milioni 31 na vifaa ambavyo tumeweka ndani furnitures takriban milioni 2, maana milioni 1,920,000. Hiyo ni kwa ufupi, na ili nisiendelee kuongea sana na muda kutokana na utoshi, mambo ni mengi, naomba niishie hapo kwa ufupi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iwa siku ile ya mashindano mbele ya mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu Afrika, uwanja wa Uhuru. Sasa ninaomba kwa nafasi hii nimkaribishe mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma ambaye ataeleza machache, lakini pia ataitumia nafasi hiyo kumkaribisha mgeni rasmi katika ufunguzi huu ambaye yeye atamtambulisha na kumkaribisha kwa wakati huo. Karibu sana Sheikh Nuruddin Kishki.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Leo tarehe 31 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2024, tupo hapa maeneo ya Vikindu wilaya ya Mkuranga. Naam, Kazola, Kazole. Mheshimiwa Dasi au katibu tawala wa wilaya hii ya Mkuranga, ndugu yetu Omari Mwanga, mnamo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka jana 2023, tukiwa na mashindano ya 23 yaliyofanyika katika uwanja wa Uhuru. Kama ambavyo nyote mnavyofahamu, mwandaaji wa mashindano haya ni taasisi yetu Al Hikma Foundation. Sisi tumebeba mengi, lakini kwa kuwa tuna marafiki taasisi mbalimbali ambazo ni taasisi rafiki kama taasisi ya Al-Ata, tumeweza kushirikiana nao, wakasema tutafanya jambo kwa kijana wa Kitanzania. Endapo Mtanzania ataingia katika top 5, katika wale 5 bora miongoni mwa washiriki 23 ambao 20 wanatokea katika bara la Afrika na watatu wanatokea, mmoja katika bara la Amerika na mwingine katika bara la Ulaya na mwingine katika bara la Asia. Kijana wetu huyu, kijana wa Kitanzania, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha akawa ni mshindi wa tatu, na yeye amehifadhi Qur'ani nzima, ameshindana na watu mbalimbali, akatutoa kimasomaso na kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama taasisi ya Al-Hikma tulimpa milioni 10, na ndugu zetu marafiki zetu taasisi ya Al-Ata wao wakasema watamjengea nyumba, na leo ndiyo tumekuomba kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya hii ya Mkuranga umkabidhi wewe hii nyumba. Baada ya kusema hayo, naomba niiase jamii na niambie kuwa yale mawazo ya nyuma kwamba ukisoma Qur'ani utakufa fukara sasa hayapo tena. Taasisi Al Hikma Foundation tumejaribu kufuta mawazo hayo. Kijana huyu sasa ana nyumba, ndani pana furniture, pana vitanda kama ambavyo tutakavyoshuhudia na kabati na vyombo. Yaani kiufupi, Mheshimiwa Katibu Tawala, hakuna alichobakisha zaidi ya jiko tu. Na akisema mbele yako yuko tayari kuchukua jiko, basi Al Hikma Foundation tutalibeba pia hilo.
Takbir.
Unaona nafsi inadunda, anaogopa kuoa. Muda ukifika inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tunakushukuru sana kwa kutupa heshima hii, na tunashukuru serikali. Kwa kweli serikali, katika serikali pekee duniani ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni serikali ambayo inashirikiana na dini zote na viongozi wa dini, serikali ambayo inaheshimu dini na watu wa dini. Na ndio maana mkuu wa wilaya alipopata dharura akakwambia dasi, nenda kaniwakilishe. Na sisi tukaona tusikabidhi kinyemela, serikali ijue na Watanzania pia wajue.
Naam.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Tawala, karibu sasa utoe salamu zako. Baada ya hapo uweze kutuondolea pazia ili nyumba rasmi iwe imezinduliwa. Kisha baada ya hapo tunakuomba utuongoze tuingie ndani ili tuweze kuona mazingira ya ndani yalivyo. Karibu sana Mheshimiwa Dasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Nashukuru kwa majina, naitwa Omari Saidi Mwanga, nafasi yangu ni katibu tawala wa wilaya na niko hapa kwa niaba ya mheshimiwa kwa wilaya ambaye kimsingi kabisa alitamani yeye mwenyewe kuwepo hapa. Tulipokea mwaliko wa wenzetu wa Al Hikma Foundation kutoka kwa Sheikh Kishki kwamba kuna jambo hili, na sisi kwa umuhimu wake kama taasisi, lakini kama kiongozi wa dini, lakini pia kwa upana wake kwa jambo ambalo linakuja kufanyika hapa, yeye mwenyewe mheshimiwa mkuu wa wilaya alitamani kuwepo hapa siku ya leo, lakini kuna dharura imetokea, na basi kwa umuhimu wake mimi nimekuja hapa kwa niaba yake. Nianza kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametujalia uhai na afya njema na amejalia tumekutana hapa siku ya leo, siku adhimu kabisa, tukiwa na sisi serikali tunashuhudia Kutimizwa kwa ahadi ambayo wenzetu wa Al Hikma Foundation na marafiki zao, kwa maana taasisi ambazo wanashirikiana nao, waliiweka kwa kijana wetu ambaye alikuwa ni mshindi wa tatu katika mashindano ya Qur'an. Sisi tunawapongeza, kwanza tunawapongeza wenzetu wa Al Hikma Foundation kwa kuendelea kuratibu yale mashindano kila mwaka, lakini pia tunampongeza kijana ambaye naye amekuwa kinara kwa upande wa nchi yetu. Mambo haya ni makubwa sana, sisi kama serikali tunayatambua na kuyathamini. Tuna changamoto kubwa sasa hivi ya mmomonyoko wa maadili. Ziko jitihada mbalimbali zinafanyika, lakini pamoja na jitihada hizo, serikali tunaona viongozi wa dini wana sehemu kubwa ya kutusaidia kurekebisha jamii yetu. Sasa haya ambayo yanafanyika, mashindano ya Qur'ani na mengine ambayo yanafanyika katika jitihada zenu za kidini, mawaidha na kadhalika, tunajua hayo ni sehemu mambo ambayo yataweza kusaidia kuweka vizuri jamii zetu. Sasa leo tukimkabidhi kijana huyu nyumba hii, wako vijana wa marika wake ambao wameishi naye, wengine wamemuona akikua, wengine wamesoma naye, nao watahamasika zaidi kuona kumbe kile ambacho mwenzetu amekifikia siku ya leo na sisi tunaweza tukakifikia. Kwa hata wale wadogo yake ambao wako chini yake nao wanaweza kuhamasika zaidi kusoma Qur'an. Hata wale ambao ni wakubwa pia nao wataona bado wana nafasi ya kufanya hivi. Sasa tunajua sisi tukishika dini zetu kama dini ya Uislamu, tukisoma vizuri Qur'ani, hata na dini nyingine, maana dini zote zinatufundisha na kutuongoza kufanya yale ambayo yako mema. Tunaamini kabisa tukishika dini hizi basi jamii zetu zinaweza kwenda katika mstari ambao ni mzuri. Ndio maana sisi kama serikali hatusiti yanapokuja masuala kama haya, sababu tunajua tukiwepo hapa na tukiwa tunakabidhi, wananchi wanaamini, lakini wanahamasika zaidi na wao kusogea karibu katika mambo haya ya kheri. Mimi niwatie moyo Al Hikma Foundation leo amejenga nyumba, tunatamani kuona zawadi zinakuwa kubwa zaidi ili sasa vijana wetu wahamasike zaidi. Mambo yamebadilika sana sasa hivi. Kuna wengine waweza kusema kwa nini nyumba? Lakini dunia, ulimwengu unaenda kasi sana. Lazima pia ili tuwapate vijana hawa tuwahamasishe katika yale mambo ambayo na wao watahamasika na watayapenda. Kwa hiyo tukisema labda tubakie kule kule nyuma kwa zamani, kuna kundi la vijana wa kisasa ambao wanazaliwa kila siku, tutawakosa. Kwa lazima sisi twende na wakati, sababu vijana hawa ni wa kwetu, dini hii ni ya kwetu, lazima tuwapate. Sasa lazima tuweke mambo kama haya na mengine mazuri zaidi ambayo yatawahamasisha wao kuona kumbe na huku pia ni sehemu sahihi kabisa kwa maisha yao, kwa mustakabali wa leo na kesho yao. Mimi niendelee kushukuru kwa niaba ya serikali na uwepo wetu hapa ni kielezo cha kuendelea kutambua na kuthamini jitihada za viongozi wa dini katika kuhakikisha tunaleta ustawi wa jamii yetu. Sisi tuwaahidi tu kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mkuranga, kama serikali ya wilaya tutaendelea kuunga mkono jitihada hizi, si tu kwa nyinyi Al Hikma Foundation, kwa taasisi zote za kidini, wawe ni Waislamu, wawe ni Wakristo, taasisi zote, ili mradi tu ambao kama watakuwa tayari ama watakuwa wataendelea kufanya mambo kama haya ambayo tunaona kabisa yatakuwa na chachu, yatakuwa na ari ya kuhakikisha yanaendelea kubadilisha jamii zetu kwenda katika mtazamo ambao ni mzuri. Mapambano ambayo mnaona serikali inapambana nayo hasa kuhakikisha tunaweka sawa jamii zetu kimaadili, si mapambano ya serikali peke yake, ni mapambano yetu sisi sote, kwa sababu jamii ikipotea, manake jamii ni sisi Waislamu, Wakristo, wapagani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tushikamaneni sote tuhakikishe nchi yetu inaendelea kubaki salama, hasa kwa kuhakikisha maadili yetu, utu wetu, historia yetu inaendelea kubaki salama. Na haya kabisa tutaweza kuyafanikisha viongozi wa dini mkiendelea kuhubiri amani, mkiendelea kuhubiri tabia njema na namna ambavyo watu wetu wanaendelea kuishi vizuri. Lakini mwisho, si kwa umuhimu, tuendelee kumuombea Mheshimiwa Rais, tuendelee kuombea viongozi wetu, wanafanya kazi kubwa. Sisi kuwepo hapa na maeneo mengine ni jitihada zao. Fedha nyingi za maendeleo zinapelekwa huko, na zote hizi ni kwa manufaa yetu sisi wa Tanzania, Waislamu, Wakristo, wapagani na kadhalika. Kwa kazi inayofanywa wenzetu, na sisi tuna wajibu kama Watanzania kuwatia moyo ili sasa na wao wapate nguvu, wapate ari ya kufanya kazi kubwa zaidi ya kutuletea maendeleo katika maeneo yetu. Baada ya kusema hayo, basi mimi niseme niko tayari kukabidhi nyumba hii. Asanteni sana.
Asante sana. Allahu akbar. Allahu akbar. Naam. Binau albayt alihsan.
Sasa hivi imeandikwa
Ismu al-mashru' bina'u bait al-ihsan. Jina la mradi ni nyumba ya ihsani, na namba ya mradi kama ilivyoonyeshwa hapo 300545, na umetolewa au umefadhiliwa na Bi Mariam Hassan Al-Hajiri, ndio huyo, na eneo ambalo mradi umetekelezwa ndio maana ni hiyo ilibadilika, nafikiri tarekebisha, na muasasa au taasisi iliyojenga ndio Al-Ata Al-Khairiyya ya hapa Tanzania.
Soma Kiswahili.
Alhamdulillah, tunashukuru sana. Nafikiri Gharib.
Hii kusoma hii. Katibu.
Naam.
Soma hii.
Nyumba hii imejengwa kwa hisani ya taasisi ya Al-Ata Charitable Foundation kwa ajili ya mshindi wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu Afrika mwaka 2023. Imekabidhiwa rasmi na Mheshimiwa Khadija Nasr Ali, mkuu wa wilaya ya Mkuranga, leo tarehe 31 Januari mwaka 2024. Naomba tendo linalofuata sasa liwe la ukabidhi ufunguo na
Funguo hapa,
Tepe.
utampa mheshimiwa.
Mheshimiwa wote kwa.
Sasa kata utepe kwanza alafu ukabidhi ufunguo.
Ibrahim. Shika baba Ibrahim.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir. Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Haya,
Mkasi.
Funguo
Huyu sio anakabidhiwa.
Khadija
Basi tu wote tu kama shiriki na wewe.
Naam. Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Basi.
Tufungulie.
karibisha.
Angalia waya wa mic chini.
Tuingie basi.
Wacha wafungulie. Ibrahim pia. Kitanda hicho baba bi harusi hicho. Haya. Chumba cha pili.
Ambapo ni chumba, kitanda na kabati. Na hapa sebuleni kama unavyoona kuna sitting room na na hapa hiki ni chumba cha mwisho.
Public toilet eh? Jiko ndo ile.
Jiko kama unavyoona hiki na
Gesi.
jiko la gesi
Au umeme.
hili la gesi.
Gesi yenyewe.
Gesi yenyewe naona haijawekwa kama kuonyesha kwamba hiyo ni jiko la gesi. Sawa. Huu mlango mwingine tunao, unajua tena tunashangaa kina mama wakawa na mlango wao huku, sasa kule kwa kabisa.
Huu mlango uwani. Wa nje.
Yes.
Katibu tawala wa wilaya hii ya Mkuranga ametuheshimisha sana, amekuja kwa niaba ya mkuu wa wilaya.
Ndiyo,
Mheshimiwa, si vizuri tukaondoka bila kusikia neno lako, kwa sababu wewe ndo mama na mama ndo pepo.
ndiyo, ni kweli.
Naam, tuambie lolote ili tuombe dua, mheshimiwa turuhusu na sisi tuendelee na shughuli zetu.
Mimi sina la kuongea zaidi ya kusema tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hiki tulichokipata, na naongea kwamba mwanangu aendelee kupambana, sio afike mwisho hapa ndo kafika mwisho, hapana.
Naam.
Aendelee kupambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Basi tunashukuru.
Hata yeye mwenyewe ongee kidogo.
Ibrahim, sema neno moja.
Unajisikiaje umepata zawadi ya mtoto umemzawadia na wadau?
Sogea wewe. Sogea.
Sogea.
Tunapata mazingira yale.
Naomba sogea.
Shikilia.
Unaweza kujitambulisha jina lako, elezea furaha yako siku ya leo.
Ah, hizi ndo kama tayari shikilia.
Basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa majina naitwa Abdurrahim Bakri Mas'ud. Jambo la mwanzo namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia neema hii kupata nyumba, na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amejalia kupata nyumba hii, imekuwa sababu yake ni kitabu chake ambayo ni bora ya maneno. Lakini vile vile baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na washukuru wote waliochangia katika kheri hii, ikiwemo taasisi ya Al-Hikma na viongozi wake kina Sheikh Kishki na wote wanaofuata nyuma yake. Allah subhanahu wa ta'ala wabariki, azidishie katika kheri mnazozifanya na ajaliwe katika mizani ya mema yenu. Na Al-Ata pia nashukuru na naombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwathibitisha katika kusimama katika kufanya kheri kama hizi, na wajalie iwe ni sababu ya kuokoka kwao duniani na akhira insha Allah. Na baada ya kusema haya, mimi na furaha sana, jambo lisilofichika, na furaha sana kupata zawadi hii, na kama nilivyotangulia kusema mwanzo, naombea wote ambao wamechangia jitihada zao katika hili, na pia mwisho na wahusia wenzangu, na mimi pia najihusia nafsi yangu katika kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma, kusomesha, kulingania watu katika kuja kusoma na kukiadhimisha na kukitukuza, na Allah subhanahu wa ta'ala atatunyanyua hapa duniani na kesho akhira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعملا صالحا متقبلا ويقينا صادقا. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم يا ارحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وزد بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.